Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania, nachukua fursa hii kukukaribisha kwa mara nyingine tena katika kipindi ukipendacho Tuimbe Pamoja. Kipindi kinachotuleta pamoja kwa nyimbo mbalimbali za kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu na kumsifu. Na imani kabisa Mungu amekuamsha ukiwa mzima na afya na uko tayari kubarikiwa siku ya leo. Nikupongeza sana kwa kuendelea kuchagua kuangalia Hope Channel Tanzania na kusikia AWR Tanzania, vyombo ambavyo vinakurudishia matumaini. Na siku ya leo, nyimbo za siku ya leo zinakuja kurudishia matumaini mapya kama ulikuwa umekata tamaa na kukuongezea nguvu zaidi za kusonga mbele kwa ajili ya wokovu wako. Kabla ya kuendelea, hebu na tuombe. Mungu wa mbinguni, tunapenda kushukuru sana siku ya leo kwa muda mwingine na fursa nyingine tupatia ya kuja kubarikiwa katika kipindi cha Tuimbe Pamoja siku ya leo. Kwa mtazamaji, siku ya leo namwombea baraka zako na msikilizaji, nyimbo siku ya leo zikafanya badiliko katika maisha ya mtu fulani hapa. Asante Yesu kwa kutuombea na sisi. Tumeomba kwa Kristo Bwana wetu, amen. Mpendwa mtazamaji, msikilizaji, kama ilivyo ada, si kuachi hivi hivi na nyimbo tu, nataka nikupatie neno la uzima siku ya leo, na nimechagua kukusomea mafungu ambayo yamenibariki siku hii asubuhi ya leo, ya Yoeli 2. Sema Yoeli 2 fungu la 12 mpaka 18. Ni maneno yanayotia matumaini kwa wale wakata tamaa. Na mimi nasoma kutoka Biblia Habari Njema. Yoeli 2:12 mpaka 18 anasema, lakini hata sasa nasema mimi Mwenyezi Mungu, nirudieni kwa moyo wote, kwa kufunga, kulia na kuomboleza. Mungu anasema tumrudie. Fungu la 13 anasema, msirarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali nirudieni kwa moyo wa toba. Rudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, yeye amejaa neema na huruma, hakasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili, daima yu tayari kuacha kuadhibu. Maneno ya nguvu. Napenda nirudie ili fungu la 13, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ina maneno ya nguvu sana. Msirarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali nirudieni kwa moyo wa toba. Rudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, yeye amejaa neema, namba 1, na huruma, namba 2, hakasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili, daima yu tayari kuacha kuadhibu. Ndiyo Mungu tunayemwabudu. Fungu la 14, huenda Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, atabadili nia na kuwapeni baraka ya mazao, mkamtolee sadaka za nafaka na kinywaji. Fungu la 15, pigeni tarumbeta huko Sioni, toeni amri watu wafunge, itisheni mkutano wa kidini, wakusanyeni watu wote, wawekeni watu wakfu, waleteni wazee, wakusanyeni watoto, hata watoto wanyonyao. Bwana harusi na bibi harusi na watoke vyumbani mwao. Fungu la 17, kati ya madhabahu ya lango la hekalu, makuhani wahudumu wa Mwenyezi Mungu walie na kuomba wakisema, wahurumie watu wako, ee Mwenyezi Mungu, usiache mataifa mengine yatudharau na kutudhihaki yakisema, yuko wapi basi Mungu wao? Fungu la 18, ndipo Mwenyezi Mungu akaipenda nchi yake, akawahurumia watu wake. Mtazamaji, mafungu haya yanatuambia jambo moja la msingi sana katika maisha yetu ya wokovu. Tuombe. Mungu anasema rudini.
Rarueni mavazi. Mioyo yetu tumwelekee Mungu. Naye amesema ndipo Mwenyezi Mungu ataipenda nchi na kuwahurumia watu wake. Omba, omba. Uko katika changamoto fulani ya maisha, omba. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Omba upate. Usigugumie chini chini tu na huzunika. Mungu anataka uombe. Safisha mambo yako, weka sawa mambo yako na Mungu, halafu Mungu atakusikia, atakuja kwako na kukuletea baraka. Tabarikiwa na nyimbo za siku ya leo. Kumbuka hilo. Mungu yuko tayari kufanya chochote kwa ajili yako, lakini sahihisha mambo yako na Mungu, umwombe naye atatenda. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo, mpendwa mtazamaji, tunabarikiwa na kwaya ya kanisa la Waadventista Sabato Nyamhongolo katika jiji lile la Mwanza. Na nyimbo zao nzuri sana ambazo tumeomba tuimbie. Bila shaka na wewe utabarikiwa na nyimbo hizo. Na mimi sitaki kupoteza muda mwingi zaidi. Nataka niwakaribishe tuanzie na nyimbo mbili. Kwanza wanasema, Musa, mbona tunaangamia? Wana wa Israeli wanalia, Musa, mbona tunaangamia? Mbele bahari ya Shamu, nyuma jeshi. Lakini Musa anaambia, tulieni, mtauona wokovu wa Bwana atakaowatendea leo. Hawa Misri mnaona, hamtaona tena. Fuatilia maneno ya wimbo huo, mpendwa mtazamaji. Wimbo wa pili utasema, acha tuimbe sifa zako, matendo yako ya ajabu, umetutoa mbali, Ebeneza. Mtazamaji, Mungu, ukitaka kujua Mungu amtendea kiasi gani, kaa tafakari, hesabu baraka Mungu alizokupatia na utashangaa. Tamsifu Mungu, Ebeneza, Mungu mtoaji. Mpendwa mtazamaji, karibu tuanze safari ya nyimbo siku ya leo.
Musa, mbona tunaangamia? Makaburi yetu yatakuwa vipi? Mbele yetu kuna bahari ya Shamu, nyuma yetu jeshi kubwa la Farao. Musa, mbona tunaangamia? Makaburi yetu yatakuwa vipi? Mbele yetu kuna bahari ya Shamu, nyuma yetu jeshi kubwa la Farao. Tulia uone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo hii. Hawa wa Misri mnaowaona, hamtawaona tena milele. Musa, piga maji watu wavuke, Israeli wote songeni mbele. Hawa wa Misri mnawaona, hamtawaona tena. Musa, piga maji watu wavuke, Israeli wote songeni mbele. Hawa wa Misri mnawaona, hamtawaona tena. Walipovuka ng'ambo ya pili, walistaajabu maajabu ya Mungu alivyowavusha salama baharini kwa kuongozwa nayo nguzo ya moto. Walipovuka ng'ambo ya pili, walistaajabu maajabu ya Mungu alivyowavusha salama baharini kwa kuongozwa nayo nguzo ya moto. Wakashangilia wote kwa furaha, wakaimba wimbo wa ushindi. Mpanda farasi na farasi wake wametoswa na kufa baharini. Tulia moyo wangu kwa Bwana, yeye Jehova Nisi anaweza. Ona alivyoyatenda makuu, hata kwetu atayatenda. Tulia moyo wangu kwa Bwana, yeye Jehova Nisi anaweza. Ona alivyoyatenda makuu, hata kwetu atayatenda.
Musa piga maji, watu wavuke ng'ambo.
Musa, piga maji watu wavuke, Israeli wote songeni mbele. Hawa wa Misri mnawaona, Maji watu wavuke, Israeli wote songeni mbele, hawa wa Misri mnawaona, hamtawaona tena.
watu wavuke ng'ambo. Tulia moyo wangu, tulia kwa Bwana.
Tulia moyo wangu kwa Bwana, yeye Jehova Nisi anaweza. Ona alivyoyatenda makuu, hata kwetu atayatenda.
Tulia moyo wangu, tulia kwa Bwana.
Tulia moyo wangu kwa Bwana, yeye Jehova Nisi anaweza. Ona alivyoyatenda makuu, hata kwetu atayatenda.
Musa piga maji, watu wavuke ng'ambo.
Musa piga maji watu wavuke, Israeli wote songeni mbele, hawa wa Misri mnawaona, hamtawaona tena.
Waona tena.
Acha tuimbe sifa zako, matendo yako kwetu ya ajabu. Umetutoa mbali Bwana, watuvusha kwa mkono wa ushindi. Ebeneza ndilo jibu letu. Acha tuimbe sifa zako, matendo yako kwetu ya ajabu. Umetutoa mbali Bwana, watuvusha kwa mkono wa ushindi. Ebeneza ndilo jibu letu.
Giza lilipotanda mbele yetu, ulileta mwangaza kutoka katika kiti cha enzi Bwana. Magonjwa, vita na ajali vilipotukumba katika safari, ulinyosha mapito, twavuka salama. Giza lilipotanda mbele yetu, ulileta mwangaza kutoka katika kiti cha enzi Bwana. Magonjwa, vita na ajali vilipotukumba katika safari, ulinyosha mapito, twavuka salama.
Acha tuimbe sifa zako, matendo yako kwetu ya ajabu. Umetutoa mbali Bwana, watuvusha kwa mkono wa ushindi. Ebeneza ndilo jibu letu. Acha tuimbe sifa zako, matendo yako kwetu ya ajabu. Umetutoa mbali Bwana, watuvusha kwa mkono wa ushindi. Ebeneza ndilo jibu letu.
Japo wengine walipitia machungu, kupoteza marafiki, ndugu na jamaa tuliowapenda sana, mkono wako wa upendo haujapungua katikati yetu, na watupa chakula, afya na uhai. Japo wengine walipitia machungu, kupoteza marafiki, ndugu na jamaa tuliowapenda sana, mkono wako wa upendo haujapungua katikati yetu, na watupa chakula, afya na uhai.
Acha tuimbe sifa zako, matendo yako kwetu ya ajabu. Umetutoa mbali Bwana, watuvusha kwa mkono wa ushindi. Ebeneza ndilo jibu letu.
Zako, matendo yako kwetu ya ajabu. Umetutoa mbali Bwana, watuvusha kwa mkono wa ushindi. Ebeneza ndilo jibu letu. Acha tuimbe sifa zako, matendo yako kwetu ya ajabu. Umetutoa mbali Bwana, watuvusha kwa mkono wa ushindi. Ebeneza ndilo jibu letu.
Sasa na waimbaji kwa nyimbo hizo mbili, mtazamaji, imba sifa kwa Bwana. Yeye ndiye pekee anastahili sifa, heshima na shukrani. Huo wimbo unaendana na wimbo ambao unaofuatia, unasema imba hosana, piga kelele za shangwe, imba wimbo wa sifa. Mtazamaji, ukitaka maisha yako yaende vizuri, ukitaka Mungu akusikilize, imba sifa. Ukitaka kuondoa changamoto katika maisha, chukua nyimbo, imba sifa kwa Bwana, mambo yatanyoka. Tutatuimbia na wimbo mwingine unasema, nikitazama ramani naona pwani si mbali, pambazuko liko karibu. Mpendwa mtazamaji, barikiwa na nyimbo hizo mbili.
Imba hosana, piga kelele, vilimani vilindini vyote itikeni, imba wimbo, wimbo wa sifa, wimbo wa shangwe.
Hosana, hosana, kelele za shangwe.
Ametamalaki Bwana kwa sababu yeye ni Mungu mkuu. Imba hosana, piga kelele, vilimani vilindini vyote itikeni, imba wimbo, wimbo wa sifa, wimbo wa shangwe.
Hosana, hosana, kelele za shangwe.
Ametamalaki Bwana kwa sababu yeye ni Mungu mkuu. E Bwana, pokea sifa. Asubuhi nitaimba na mchana nitasifu, jioni usiku nitatafakari wema wako Bwana.
Nitaimba, nitasifu,
Nitaimba, nitasifu hadi pumzi ya mwisho.
nitaimba, nitasifu,
Nitaimba, nitasifu hadi pumzi ya mwisho. E Bwana, pokea sifa. Asubuhi nitaimba na mchana nitasifu, jioni usiku nitatafakari wema wako Bwana.
nitaimba, nitasifu,
Nitaimba, nitasifu hadi pumzi ya mwisho.
nitaimba, nitasifu.
Nitaimba, nitasifu hadi pumzi ya mwisho. Wewe ni Alfa tena Omega, wewe ndiye mwanzo tena mwisho, hata hakuna mwingine.
Alfa Omega, mwanzo na mwisho.
Umetulinda, umetutunza, sina cha kukupa Bwana, bali mimi nitaimba sifa. Wewe ni Alfa tena Omega, wewe ndiye mwanzo tena mwisho, hata hakuna mwingine.
Alfa Omega, mwanzo na mwisho.
Umetulinda, umetutunza, sina cha kukupa Bwana, bali mimi nitaimba sifa. E Bwana, pokea sifa. Asubuhi nitaimba na mchana nitasifu, jioni usiku nitatafakari wema wako Bwana.
Sifu hadi pumzi ya mwisho. Nitaimba, nitasifu hadi pumzi ya mwisho. E Bwana, pokea sifa. Asubuhi nitaimba na mchana nitasifu, jioni usiku nitatafakari wema wako Bwana. Nitaimba, nitasifu hadi pumzi ya mwisho. Nitaimba, nitasifu hadi pumzi ya mwisho. E Bwana, pokea sifa. Asubuhi nitaimba na mchana nitasifu, jioni usiku nitatafakari wema wako Bwana. Nitaimba, nitasifu hadi pumzi ya mwisho. Nitaimba, nitasifu hadi pumzi ya mwisho. E Bwana, pokea sifa. Asubuhi nitaimba na mchana nitasifu, jioni usiku nitatafakari wema wako Bwana. Nitaimba, nitasifu hadi pumzi ya mwisho. Nitaimba, nitasifu hadi pumzi ya mwisho. E Bwana, pokea sifa. Asubuhi nitaimba na mchana nitasifu, jioni usiku nitatafakari wema wako Bwana. Nitaimba, nitasifu hadi pumzi ya mwisho. Nitaimba, nitasifu hadi pumzi ya mwisho. E Bwana, pokea sifa. Asubuhi nitaimba na mchana nitasifu, jioni usiku nitatafakari wema wako Bwana. Nitaimba, nitasifu hadi pumzi ya mwisho. Nitaimba, nitasifu hadi pumzi ya mwisho.
Nikitazama ramani naona pwani si mbali, pambazuko la heri laonekana. Nyota ya asubuhi yaonesha mwangaza, tumekaribia kuvuka ng'ambo. Nikitazama ramani naona pwani si mbali, pambazuko la heri laonekana. He, nyota ya asubuhi yaonesha mwangaza, tumekaribia kuvuka ng'ambo.
Amka wewe ndugu unayesinzia, tazama kwa mbele, nuru njema ya mwangaza. Kuna dalili njema za mapambazuko, tumekaribia kuvuka ng'ambo. Amka wewe ndugu unayesinzia, tazama kwa mbele, nuru njema ya mwangaza. Kuna dalili njema za mapambazuko, tumekaribia kuvuka ng'ambo.
Tukifika mbinguni tutapumzika, hakuna kuugua wala adha tena. Mandhari halisi imekwisha andaliwa, tutatawala sote tukiwa naye.
Mbinguni tutapumzika, hakuna kuugua wala adha tena. Mandhari halisi imekwisha andaliwa, tutatawala sote tukiwa na Yesu.
Amka wewe ndugu unayesinzia, tazama kwa mbele, nuru njema ya mwangaza. Kuna dalili njema za mapambazuko, tumekaribia kuvuka ng'ambo. Amka wewe ndugu unayesinzia, tazama kwa mbele, nuru njema ya mwangaza. Kuna dalili njema za mapambazuko, tumekaribia kuvuka ng'ambo.
Amka wewe, sinzia
Amka wewe ndugu unayesinzia, tazama kwa mbele, nuru njema ya mwangaza. Kuna dalili njema za mapambazuko, tumekaribia kuvuka ng'ambo.
jema. Amka wewe,
Amka wewe ndugu unayesinzia, tazama kwa mbele, nuru njema ya mwangaza.
sinzia mbele njema ya mwangaza njema utume.
Kuna dalili njema za mapambazuko, tumekaribia kuvuka ng'ambo.
Sana sana waimbaji kwa nyimbo hizo mbili. Mpendwa mtazamaji, wimbo wa pili sema tazama ramani, tunakaribia nyumbani. Pende usipende, Yesu anakuja. Uwe tayari usiwe tayari, Yesu anakuja. Dalili zinaonyesha kwamba muda si mrefu Yesu atarudi. Je, wewe umeshampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako? Kama bado, huu ndio wakati wenyewe wa kumpokea Yesu ili uwe katika familia ya Mungu ambao utampokea Yesu akija mara ya pili. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga na television na redio yako, kipindi kinachokubariki, kipindi cha TUIMBE Pamoja, kipindi kinacho pamoja katika nyimbo za sifa na shangwe kwa Bwana wetu. Na siku hii ya leo tunabarikiwa na kwaya ya kanisa la Adventista Sabato Nyamhongolo, katikati kabisa ya jiji la Mwanza. Tuimbia nyimbo kadhaa na wataendelea kutuimbia, lakini nataka kwa uchache tusikie hii Nyamhongolo iko wapi, kwaya hii inafanyaje na inaendeleaje. Na pamoja nasi ni mzee wa kanisa ile ya Nyamhongolo, atajitambulisha na kisha atatuelezea kidogo, mtazamaji upate kufahamu hii Nyamhongolo iko wapi. Mzee, karibu.
Ninaitwa Mjinja Kajale Mbura, ni mzee wa kanisa miongoni mwa wazee wane wa kanisa la Waadventista wa Sabato Nyamhongolo. Ya kwaya ilianza kama kundi la kanisa la Shamariwa, lakini baadaye mwaka 2013 tulitengwa tukawa kanisa, kwa hiyo ikawa ni kwaya rasmi ya kanisa. Mchango wa kwaya kwa maendeleo ya kanisa na kazi ya utume, ukweli imefanya mambo mengi makubwa mno, kwa sababu tumeanza tukiwa na, wakati tunatengwa tulikuwa ni watu wachache mno, chini ya watu 100. Lakini leo hii ninavyoongea na wewe tuko watu zaidi ya 800 ambao ni washiriki walioko kwenye kitabu cha ushirika wa kanisa. Na hayo yote imetokana na mchango mkubwa wa kwaya, kwa maana kwamba tumekuwa tukifanya mahubiri kwa kutumia hii kwaya na imepata umaarufu katika hili eneo la Nyamhongolo. Ya kwaya kama kwaya ni kwa ajili ya utume. Malengo ya kwanza kabisa ya kwaya ni kupeleka Injili, na ndilo lengo letu la kwanza. Lakini pia hiyo ni kwa eneo la Nyamhongolo. Lakini pia kwaya imekuwa ikitoka ikienda sehemu mbalimbali kupeleka Injili kwa njia ya nyimbo. Kwa hiyo lengo letu la kwanza kabisa ni kuhakikisha inamtangaza Yesu kupitia njia ya uimbaji.
Lakini pia kwaya imekuwa na shughuli nyingine ambazo ni tofauti na uimbaji ambazo imekuwa ikifanya na inayo mipango mingine. Kwa mfano kwaya tuna mpango wa tumepanga ikiwezekana tuweze kuwa na vyombo ambavyo ni vya kwaya ambavyo itakuwa ina vikodi kwa ajili ya kuwanufaisha kwaya pamoja na kanisa kwa ujumla wake. Lakini pamoja na hayo tu mwingine ikiwezekana, kwa sababu hapa tulipo ni eneo ambalo tuko karibu kabisa na center hapa Nyamhongolo, ikiwezekana tupate vibanda ambavyo vitakuwa vinakodishwa kwa watu ambavyo vitaweza kuisaidia kwaya kwa ajili ya wanakwaya kujikimu. Unajua wanachukua muda wao mwingi na wanatumia muda mwingi, kwa hiyo tunataka ianze kupata kitu ambacho kitaanza kuwanufaisha hata waimbaji wenyewe. Njia nzuri ya kufika hapa, ukishafika kwenye stendi kuu ya mabasi Nyamhongolo, yani ni kwa gari ni kama chini ya dakika 5, lakini kwa mwenda kwa miguu anaweza akatumia hata robo saa, ambapo anaweza akachukua hata bodaboda au hata kwa kutembea tu, kwa sababu tena vizuri kuna lami sasa shuka imefika, unaweza ukashuka tu ukatembea kutoka hapo stendi kuu ya mabasi ya Nyamhongolo mpaka kuja hapa, ni umbali wa kama kilomita 1 na point tu hivi. Na namba za mawasiliano, namba yangu mimi kama mzee wa kanisa ni 0756 511 755.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana mzee wa kanisa kwa kutupatia habari kuhusu Nyamhongolo na kwaya hii na namna ambavyo Mungu anawatumia katika kazi yake. Nataka tu mpendwa mtazamaji na msikilizaji tuwaombee waimbaji hawa Nyamhongolo, Mungu aendelee kuimarisha huduma yao. Wao mmoja aimarishe huduma yao na kupitia kwao mamia kwa maelfu ya watu wakapate kuokolewa. Sasa tuendelee na nyimbo zetu za siku ya leo. Wanakuja na wimbo unasema, mwerezi ni mti wa ajabu, mizizi yake imejikita chini mwambani. Mpendwa mtazamaji, sitaki kusema maneno mengi, tuache maneno ya wimbo huu yajieleze yenyewe. Halafu wimbo utakaofuatia unasema, anaweza kujibu kwa majira na wakati, usikate tamaa.
Mti mwerezi ni mti wa ajabu, mizizi yake imejifungamanisha mwambani. Mvua zinyeshe, pepo na zivume, uko imara, maana mizizi iko mwambani. Mti mwerezi ni mti wa ajabu, mizizi yake imejifungamanisha mwambani. Mvua zinyeshe, pepo na zivume, uko imara, maana mizizi iko mwambani.
E Bwana, naomba imani kubwa, imara kama mti mwerezi, usioyumbishwa na kutikiswa nyakati za shida. Najifungamanisha kwako Mwokozi wangu, uliye ngao, ngome, mwamba imara, jiwe la pembeni walilolinywea maji kule jangwani. E Bwana, naomba imani kubwa, imara kama mti mwerezi, usioyumbishwa na kutikiswa nyakati za shida. Najifungamanisha kwako Mwokozi wangu, uliye ngao, ngome, mwamba imara, jiwe la pembeni walilolinywea maji kule jangwani.
Mti mwerezi ni mti wa ajabu, mizizi yake imejifungamanisha mwambani. Mvua zinyeshe, pepo na zivume, uko imara, maana mizizi iko mwambani. Mti mwerezi ni mti wa ajabu, mizizi Mwambani. Mvua zinyeshe, pepo na zivume, uko imara, maana mizizi iko mwambani.
Kila ninapotafakari juu ya mitume mashujaa wa kale walivyosimama na kutetea kweli nyakati za shida. Nasi Bwana tuomba imani imara isiyoyumbishwa na kutikiswa, japo ni gharama niweke imara ili niwe mshindi. Kila ninapotafakari juu ya mitume mashujaa wa kale walivyosimama na kutetea kweli nyakati za shida. Nasi Bwana tuomba imani imara isiyoyumbishwa na kutikiswa, japo ni gharama niweke imara ili niwe mshindi.
Mti mwerezi ni mti wa ajabu, mizizi yake imejifungamanisha mwambani. Mvua zinyeshe, pepo na zivume, uko imara, maana mizizi iko mwambani.
Mti mwerezi,
Mti mwerezi ni mti wa ajabu, mizizi yake imejifungamanisha mwambani.
mti mwerezi, hizo mvua zinyeshe, tena pepo zivume.
Mvua zinyeshe, pepo na zivume, uko imara, maana mizizi iko mwambani.
Mti mwerezi, mti mwerezi,
Mti mwerezi ni mti wa ajabu, mizizi yake imejifungamanisha mwambani.
hizo mvua zinyeshe, tena pepo zivume.
Mvua zinyeshe, pepo na zivume, uko imara, maana mizizi iko mwambani. Anaweza kujibu kwa majira na nyakati. Anaweza kujibu kwa majira na nyakati.
Mbona wakata tamaa kwa jaribu lako mpendwa? Tunakupa habari njema za mtu mmoja alikuwa kama wewe, aliteseka sana katika jaribu. Mwovu alimtesa kwa mateso mengi, mali na watoto wake waliangamizwa na mwovu. Mapele majipu ya tanda mwili wa Ayubu ni huzuni kubwa. Mke marafiki zake wakamwacha upweke, vigae na majivu vikabaki ya faraja.
Jaribu lako we ni kipimo cha imani yako ndugu. Upatapo jaribu ndugu, songa mbele katika hilo jaribu lako. Mwite Yesu tu, wewe ni dhahabu motoni. Utatoka ukiwa safi kwa utumishi, na utasimulia yale yote aliyokutendea Bwana. Jaribu lako we ni kipimo cha imani yako Ndugu, upatapo jaribu ndugu, songa mbele katika hilo jaribu lako. Mwite Yesu tu, wewe ni dhahabu motoni, utatoka ukiwa safi kwa utumishi, na utasimulia yale yote aliyokutendea Bwana.
Ayubu aliyashinda majaribu yote ya mwovu, japo ilimgharimu majipu kupoteza mali na watoto wake. Imani, tumaini lilibaki kwa Bwana. Mungu kamrudishia mali, afya, watoto. Basi tunapopitia hayo majaribu ya mwovu, tusilitazame jaribu, mtazame Yesu anayeyaweza yote. Jitihada zetu haziwezi chochote. Chukua imani kama vile Ayubu.
Jaribu lako we ni kipimo cha imani yako ndugu. Upatapo jaribu ndugu, songa mbele katika hilo jaribu lako. Mwite Yesu tu, wewe ni dhahabu motoni, utatoka ukiwa safi kwa utumishi, na utasimulia yale yote aliyokutendea Bwana. Jaribu lako we ni kipimo cha imani yako ndugu. Upatapo jaribu ndugu, songa mbele katika hilo jaribu lako. Mwite Yesu tu, wewe ni dhahabu motoni, utatoka ukiwa safi kwa utumishi, na utasimulia yale yote aliyokutendea Bwana.
Anaweza Yesu,
Anaweza kujibu kwa majira na nyakati.
anaweza Yesu.
Anaweza kujibu kwa majira na nyakati.
Jaribu,
Jaribu lako we ni kipimo cha imani yako ndugu. Upatapo jaribu ndugu, songa mbele katika hilo jaribu lako.
tumwite Yesu, Yesu
Mwite Yesu tu, wewe ni dhahabu motoni, utatoka ukiwa safi kwa utumishi, na utasimulia yale yote aliyokutendea Bwana.
utatoka. Jaribu,
Jaribu lako we ni kipimo cha imani yako ndugu. Upatapo jaribu ndugu, songa mbele katika hilo jaribu lako.
mwite Yesu, Yesu
Mwite Yesu tu, wewe ni dhahabu motoni, utatoka ukiwa safi kwa utumishi, na utasimulia yale yote aliyokutendea Bwana.
utatoka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante waimbaji kwa nyimbo hizo mbili nzuri, ajikite kwa Yesu. Lakini ujumbe hapa ni kwamba Yesu anasema yuko tayari kutoa mizigo yako. Usikate tamaa. Na kumbuka, wakati wa Mungu ndio wakati bora zaidi. Omba, umsubirie Mungu, umngoje, naye atatutendea mambo makubwa. Katika Waefeso 3:20 anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa ya ajabu kuliko tuyawazayo wala tuyaombayo. Mungu anaweza kutusaidia sana. Basi mpendwa mtazamaji, tunaelekea mwisho wa kipindi chetu cha Tuimbe Pamoja siku ya leo. Waimbaji wanatuimbia na wimbo wa mwisho unasema, watoto wa baba mmoja tumeitwa kutangaza siri zake kutoka kabila zote. Tumeitwa, Mungu ametupatia wito wa kwenda kuzisema habari zake kwa mataifa yote. Huu ndio wito ambao unatufungia kipindi chetu cha siku ya leo. Na mimi nipende kuaga siku ya leo kama ilivyo ada, mtayarishaji wa kipindi hiki ni Mathias Mavanza. Karibu wiki ijayo. Tafadhali alika rafiki yako, ndugu yako, jamaa yako. Muda ukifika sana wakati kama huu, tumia hata message, mwambie kile kipindi kinaanza. Fungua television ama redio yako ili tupate kubarikiwa sote. Sina la ziada. Kwa heri, tukutane wiki ijayo.
Sisi tu watoto wa baba mmoja, tumeitwa kutangaza siri zake kanisa lake Bwana. Tumeitwa kutoka kila kabila ili tujenge mwili wake Bwana, atakaporudi tuwe tayari. Sisi tu watoto wa baba mmoja, tumeitwa kutangaza siri zake kanisa lake Bwana. Tumeitwa kutoka kila kabila ili tujenge mwili wake Bwana, atakaporudi tuwe tayari. Ubinafsi weka kando, roho za kujiinua zote zishushwe, tutende kwa pamoja kama mitume walivyoyatenda kwa umoja. Yesu akiwa ndani yetu, mambo yote yatakuwa sawa sawa. Tutatenda na kuzidi kama watoto wa kifalme. Ubinafsi weka kando, roho za kujiinua zote zishushwe, tutende kwa pamoja kama mitume walivyoyatenda kwa umoja. Yesu akiwa ndani yetu, mambo yote yatakuwa sawa sawa. Tutatenda na kuzidi kama watoto wa kifalme. Walipokuwa kule juu ghorofani, waliumega mkate kwa pamoja, mara wakajazwa na Roho wa Bwana. Ndipo wakaenda mahali mahali, miji na vijiji vikahubiriwa, watu wengi sana wakabatizwa. Nasi leo ndugu, tumo kanisani, tukae kwa pamoja, tusemezane tofauti zetu tuziondoe, kila mtu hata pia na mwenzake, tudumishe upendo wa Mungu Baba, ndipo Roho wake atakapotukamilisha. Ubinafsi weka kando, roho za kujiinua zote zishushwe, tutende kwa pamoja kama mitume walivyoyatenda kwa umoja. Yesu akiwa ndani yetu, mambo yote yatakuwa sawa sawa. Tutatenda na kuzidi kama watoto wa kifalme. Ubinafsi weka kando, roho za kujiinua zote zishushwe, tutende kwa pamoja kama mitume walivyoyatenda kwa umoja. Yesu akiwa ndani yetu, mambo yote yatakuwa sawa sawa. Tutatenda na kuzidi Kama watoto wa kifalme. Ubinafsi weka kando, roho za kujiinua zote zishushwe, tutende kwa pamoja kama mitume walivyoyatenda kwa umoja. Yesu akiwa ndani yetu, mambo yote yatakuwa sawa sawa. Tutatenda na kuzidi kama watoto wa kifalme.